Halo we binti, njoo nyumbani na mazungumzo na wewe sasa hivi.
Poa poa shoga yangu, nipe dakika 2 tena kwa hapo hapo sasa hivi.
Haya, nakusubiri.
Sijui tena naenda kuongea nini na mimi. Haya tu tutaona huko.
We shoga, nimekupigia sauti hujachukua hata dakika 2.
Mimi tena nakupenda umbea nakosaje? Niambie shoga yangu, naona maana kibaki kichini sikioni, yaani naona kama kitoshi vile. Niambie. Ulichonitia wewe naona. Nipe habari.
We nawe, hebu tuliza mchechetu.
Tena tulizaje na mtoko haya mtizamishe tu niambie bwana. Tena unanichanganya tu niambie. Niambie ulichonitia.
Huyu boya nilitaka kummaliza leo hii hii. Sema mzimu wa baba yake umemsimamia.
Bwana gani tena?
Si huyu dada yangu?
Kivipi tena shoga yangu?
Tena ikiwezekana kwenye hili nisaidie shoga yangu tumalize.
Wewe unamaanisha kumuua?
Ndiyo, kwani cha ajabu kipi?
Ah, Sasha wewe uko serious unachokifanya?
Unachoshangaa wewe hapo nini?
Lazima nishangae, sipo tayari kwenye hilo.
Sikutegemea utaniangusha kiasi hicho.
Ha, hapana kwa kweli Sasha.
Kama uko tayari, nyanyua kwato zako toka.
Sawa, naondoka. Kwanza leo tusijua na ushoga ufe.
Hey, shoga yangu, wewe naye kweli unaondoka?
Achana na mimi muuaji mkubwa.
Hey, shoga yangu, nilikuwa tunakutania tu.
Hamna utani namna hiyo.
Hey, shoga yangu, tusifikie huko.
Hapana kwa kweli Sasha. Kwa hili hapana.
Jinsi ninavyompenda dada yangu, nafikiri naweza kufanya kitu kama hicho.
Sasha ulikuwa kabisa serious kabisa. Usifanye mimi mtoto mdogo.
Nilitaka nione wewe ni rafiki wa aina gani, siwezi kufanya kitu kama hicho cha kikatili.
Kama ndio hivyo, asante Mungu. Maana hapo ushanichanganya. Mimi naye tuna shoga yangu, Mungu adumishe urafiki.
Mshenzi mkubwa wewe, unafikiri nitakusikiliza wewe boya? Mpango wa mauaji siwezi kuufuta akilini mwangu. Leo tuenjoy, si unajua tena mzee wa sheria yupo.
Ndio hivyo tuna dada yetu tutamgaia nani?
Hey, halo.
Hey, hello. Leo shoga yangu tuenjoy. Wewe muziki yangu.